Yes, Yanga, they dominated the game, but without real opportunities. If we see the game, it was really compact in the block, and the goalkeeper of Yanga made more saves than our goalkeeper. So I want to thank the players. And just one thing, the bad thing, the reception of us here, it was very bad. We was attacked with water, with everything. I know Tanzania very well. I know too much players here. And I didn't expect that from Tanzanian people.
Who was a dangerous player in this game today?
Aziz Ki, Faisal Salum. I know that
Fiston Mayele.
he's good, but today it wasn't good. He wasn't good, and we hope he's still not good the next game.
What do you plan toward next match?
Next game, it was gonna be difficult for Yanga, another circumstances, and in our field we play differently. So we hope that we win.
One word, one last word to your fans.
To who?
Your fans, one word.
Fans. We hope that we're gonna take the qualification and we play the rounds of semi-final and final.
Thank you.
Thank you.
Bana, kimataifa tulishakuwa wazembe sana. Na uzembe tuliokuwa nao sisi wanaanga ni nje ya pichi. Sisi nje ya pichi tumekuwa wazembe sana sana. Yani nje, yani kwamba mwalimu Nabi hana shida na timu yake ya Yanga Afrika. Katengeneza mfumo, wachezaji wale wanacheza mpira, tumeona wanacheza mpira mzuri, hawana shida yoyote. Ila sisi nje ya pichi. Naposema nje ya pichi nadhani ndani ya uwanja. Yaani nje ya uwanja. Mpira wa Afrika unachezwa nje ya uwanja 90%, 10% unampa Nabi. Una wachezaji wazuri, umewanunua wale, sawa, lakini 90% mpira wa Afrika unachezwa nje ya pichi. Sasa basi, kiongozi wa Yanga mwenye zamana ya kiongoza klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, amefikia sehemu wanawavunja moyo wanachama wa Yanga. Anapokwenda kuambia wala mihogo wanaoishi Chanika, wanaongea tu, Garibu anaumia kuliko sisi. Anayemwona Garibu akiumia nani? Hata akija Garibu anakaa kule VIP. Kwa hiyo nataka nimwambie kwanza, cha kwanza anatakiwa aombe msamaha. Aombe msamaha na Yanga kwa kuwatusi wala miogo. Nadhani yeye kama kapewa fedha, anapewa mshahara mkubwa na Garibu anakula mayai, hakuna mwana Yanga ambaye anakula muhogo hapendi kula mayai. Bali yale ni maisha, kwamba Mungu atuumba hivyo. Kuna atakaye kula vizuri kidogo hivyo hivyo, tunaishi hivyo. Hatuwezi kuwa tukikuwa matajiri, hatuwezi kutomana. Sasa basi, nataka nimwambie yeye pale alipo ajitathmini. Sabana, ajitathmini kwamba yeye alisema kwanza, ana kauli aliyoiongea before kabisa, kama nakumbuka nyinyi ndio waandishi habari, aliwahi kusema Yanga Afrika kikosa ubingwa aulizwe yeye. Lakini kwa sababu sisi tuna akili, tunajua yule mtoto mdogo hakuna alimuuliza, kwa sababu hata mpira wa Tanzania vile vile 90% unacheza nje. Mwisho wa siku sema amechukua ubingwa mara 4, akabaki amekaa kimya. Sasa nawapeni nyie homework, kama mnaweza mkamkuta mkamuuliza swali. Akiwajibu, mimi wanachama wa Yanga naachana nao. Kuanzia leo nakuwa sio mwanachama wa Yanga tena. Garibu Engineer Ali Saidi alisema yeye kwamba
Roho inauma.
Roho inakuuma bwana. Roho inakuuma.
Engineer aliita kamati ya mashindano. Hicho ndio nataka kusahau hicho, sio ni mchawi atakunisahaulisha. Aliita kamati ya mashindano, kila mwana Yanga, kila mwanachama wa Yanga, ile kamati ya mashindano yote tuliiona. Tukajua hawa watu walioita ni watu wa mpira. Sasa naombeni homework nyie leo mkawaulize wale waandishi wale wajumbe. Sabana, je, kuna hata siku moja engineer aliwahi kuwaita wakakaa wakaangalia kamati ya mashindano wanafanyaje ili sisi qualify kwa mashindano ya kimataifa? Kama atawaambia aliwahi kuwaita akaongea nao, basi mimi wanachama wa Yanga leo naachana nao. Na nitawafuata nyie, nitawaambia jamaa, mimi wanachama wa Yanga sina. Engineer Ali Saidi kazi zote za Yanga anataka kufanya yeye. Yaani sasa wewe ndugu mwandishi hapo ulipo na mke wako, kazi ya mke wako nyumbani unataka kufanya wewe. Yaani wewe ufanye kazi, urudi nyumbani na hela, ukanunue nazi, ukanunue sunga, upike ugali mle hivyo. Hauwezi kwenda. Huwezi kwenda. Leo hii mimi sisemi vibaya Simba. Wale Simba wale kamati yao mashindano inafanya kazi.
Kila mtu wanaheshimiana na kila mtu amepewa majukumu yake, anafanya kazi. Tuna Simba na perform kimataifa. Ule sio uchawi. Nje ya pichi Simba miaka 100. Kama uongozi na yule jamaa pale, hamna. Hatuwezi kuwasogea kidogo. Wana fitina nje. Yaani tayari wameshaingia kwenye mfumo wa wameshapata ile nini, ile kodi ya nini ya mashindano ya kimataifa. Wameshapata tayari. Sawa bana. Kwa hiyo sisi sio vibaya tukisema nani anigusa? Nani kanigusa huko? Babu sikizeni, mimi kwa mandoa Yanga simwogopi mtu yoyote. Kama kuna mtoto anajiweza, aje nigusa. Mimi naongea hapa ninavyojua mimi.
Blaza, endelea na kuhojiwa huko, endelea na kuhojiwa blaza. Mbona unatengeneza vipindi sasa?
Ah, kuna mtu kanigusa nyuma huku.
Ah, kukusa sasa binadamu unatengeneza vipindi sasa na watu nakusikiliza wewe sasa wewe tena unatengeneza vipindi.
Baba. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi kimataifa kama tutaendelea na uongozi wa Engineer Hersi Said, hatuna.
Kwa hiyo unataka nini kifanyike mwananchi?
Ya, nachotaka mimi kifanyike kwamba asiende uchupli chupli, yule chupli chupli. Yule ni chupli chupli. Ile kamati ya mashindano ile iteue ile, awaite. Awaite akae nao. Kila mtu hapa majukumu yake. Wale watu sisi tunawafahamu mzee. Kama unakumbuka huko, kama kwa siku nyingi media, wale ndio walimfanya Lage hija yake ikawa batili. Alisema kama Mbwitita anacheza mpira Yanga, yeye hija yake kule kule itakuwa batili. Mbwitita kucheza mpira Yanga. Ile ndio kamati ya mashindano akina Abdalla bin Klebo, Seif Magari, kuna mtu anaitwa Davis Mosha na kuna Musa Katabaro, wapo kwa kina Ndama mtoto wa ng'ombe. Wale mpira Afrika wanajua kinaga ubaga. Injinia ni mdogo. Jamani, injinia ni mdogo, kwa mpira injinia mdogo. Jamani, injinia ni mdogo sana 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 sana. Babu, mimi na maisha ya ziki, afu simfagilii tajiri. Sawa, mimi naishi kwa kile kipato nacho naweza kalia, sio kwamba wanisaidie. Wale yeye ana uwezo kunisaidia mimi. Mimi natafuta mwenyewe maisha yangu.
Lakini si ndio rais wako?
Rais mimi sikumchagua, yule kawekwa. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Sasa kuna vitu viwili, yeye kawekwa pale waliomchagua. Sawa bana. Wale wamekuja kufanya biashara ya magodoro na jezi. Wafanye.
Kwenye mada ya mpira leo bwana.
Sawa bana, kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, sawa bana, watu wache sisi wenyewe.
Zungumzia masuala ya uongozi. Zungumzia mpira umekuwaje leo, ni tatizo na nini?
Sawa bana, au sinishike. Kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, watu wache wenyewe.
Magodoro ni magodoro bwana.
Sawa bana.
Hapana. Zungumzia mpira bwana.
Mbona mnasukuma sasa? Mnasukuma baba.
Sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira.
Baba mimi nimemaliza bana, mimi naondoka zangu.
Umesikia? Umesikia blaza? Leo
Mdogo, jamani, injinia mdogo, kwa mpira injinia mdogo. Jamani, mimi injinia ni mdogo sana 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 sana. Babu, mimi na maisha ya ziki, afu simfagilii tajiri. Sawa, mimi naishi kwa kile kipato nacho naweza kalia, sio kwamba wanisaidie. Wale yeye ana uwezo kunisaidia mimi. Mimi natafuta mwenyewe maisha yangu.
Lakini si ndio rais wako?
Rais mimi sikumchagua, yule kawekwa. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Sasa kuna vitu viwili, yeye kawekwa pale waliomchagua. Sawa bana. Wale wamekuja kufanya biashara ya magodoro na jezi. Wafanye.
kwenye mada ya mpira leo bwana.
Sawa bana, kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, sawa bana, watu wache sisi wenyewe.
Zungumzia masuala ya uongozi. Zungumzia mpira umekuwaje leo, ni tatizo na nini?
Sawa bana, au sinishike. Kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, watu wache wenyewe.
Magodoro ni magodoro bwana.
Sawa bana.
Hapana. Zungumzia mpira bwana.
Mbona mnasukuma sasa? Mnasukuma baba.
Sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira.
Baba mimi nimemaliza bana, mimi naondoka zangu.
Umesikia? Umesikia blaza? Leo.